Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tayib. Ayatuha talibat, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fil markaz, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kay nata'allama al-lughata al-arabiyya ma'an. Wa kama hiya al-'ada, al-yawm yawmuhu as-sabt, wa nabda'u darsana hadha بالتعرف اليوم إن شاء الله، بمعنى ستأتي كل واحدة منكم في الأمام وستتعرف نفسه باختصار شديد. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا كي تتعرف بنفسك بصوت عالي وباختصار شديد. Kabla kuweka tukimaliza, yani unaweza kuweka tukimaliza na tukamwile kabla kuiweka chini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu huna litaaruf. Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Mkongwe bintu Kipenda bin Khamis, ana min Kidoti wa ana mutazawijatu. Jitu huna liataallama lughatan arabia wa ghairaha wa ila huna yakfi.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakum liata'arrafa nafsi fikum. Ana talibatu min hadhihi almadrasati, ismi Hadiya. Ulidtu fi qaryati Kidoti. Ji'tu huna liata'allama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna wa hadha salam.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ana tilmidhatun ismi Kijakazi binti Ali bin Haji, ulitu fi qaryati Kikokwe min Tazari, wa ana aishu fi qaryati Kidoti. Jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullah.
شكرا. نعم، الأخرى بسرعة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakunna liata'arrafa nafsi fi kunna. Ana talibatu min hadhihi almadrasatu. Ismi Siti binti Makame bin Haji. Aishu fi qaryati Kidoti. Ji'tu huna liata'allama lughata al-arabiyya wa ghairaha wa ila huna wa hadha.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu amamakunna litaarafa nafsi kunna. Ismi Mkasi binti Machano, aishu fi Kidoti. Jitu huna litaallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna.
شكرا. نعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana huna liataaruf. Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Aisha binti Muhammad bin Ayubu. Jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha wa ilahunna yakfi.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nachum, aishu fi Kazole. Jitu huna liataallama lughatal arabia wa ghairaha.
شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismu Fatuma, ana min Gamba. Jitu huna liataalam lughatul arabia wa ghairaha.
شكرا. الأخرى. من بقيت؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakunna liataarafa nafsi fikunna. Ismi Pavu binti Bakari, aishu fi Kidoti. Jitu huna lughatul arabia wa ghairaha. Jitu huna liataallama lughatul arabia wa ghairaha wa ilahunna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
انتهى إن شاء الله. طيب، إن شاء الله بعد انتهاء التعرف الآن إن شاء الله لندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي العادة، أولا ننطق أي نكرر معه ثم نعود للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، مقاطع الكلام، مقاطع الكلام، عطلة سعيدة، عطلة سعيدة، أنا في السعادة، أنا في السعادة، أمتأكدة أنت، أمتأكدة أنت، أعمل في الفندق، أعمل في الفندق، في البداية، في البداية، يا ترى، يا ترى، ماذا استعارك، ماذا استعارك، لا تقلق، لا تقلق، أهذا هو ميناء دار السلام؟ أهذا هو ميناء دار السلام؟ ساعدني إلى الشارع، ساعدني إلى الشارع، عطلة سعيدة، أنا في السعادة، أمتأكدة أنت؟ أعمل في الفندق، في البداية، يا ترى ماذا استعارك؟ لا تقلق، أهذا هو ميناء دار السلام؟ ساعدني إلى الشارع. طيب، اليوم إن شاء الله معنا هذه العبارة. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna ibara hizo hapo, maqati'ul kalam hizo hapo. Walana nabda'u sharhana hadha katali. Mafhum? Tayib, kullukum al-lughatu allad, lugha ya Kiarabu, maqati'ul kalam, vipande vya maneno, utlatan sa'idatan. Tayib. عبارتنا الأولى باليوم معنى هذه العبارة. هذه العبارة مكونة بكلمتين فقط. Ibara imeundwa na maneno mawili tu. Utlatan saida. Ma maana utlatan saida? Bimaana hana waktu al-utla, kimefika kipindi cha utla. Tumesema utla ni mapumziko, kama ni likizo au kipindi kile ambacho mashule yanafungwa, wanafunzi wako katika mapumziko, ndo kinaitwa utla tu. Kwa ukimwambia mtu pengine rafiki yako mliosoma pamoja, unamwambia utlatan saida, maana yake yani mapumziko mema. Mara nyingi ni kipindi ambacho watu wanakuwa wanatembea huku na kule tayari hapo eh. Kwa hiyo ina maana utlatun saida, maana yake hii ufupisho, lakini maana yake atamanna laka, nakutakia wewe utlatan saida, mapumziko mema, kwa maana kwamba likizo njema, mafhumu. Ama ile ambayo kama mfanyakazi wa kuajiriwa kaomba kusudi, ile hasa inaitwa ijazatun, ndo likizo ile hasa ndo inaitwa ijazatun, likizo. Waajiriwa naomba mwezi mzima kama kipindi kile. Lakini utla hii inahusiana na maswali ya masomo, kipindi pengine wiki mbili tatu, mwezi, mashule yamefungwa, basi ni utlatan saida tayari hapo. Kwa hiyo unaweza kumuuliza mtu aina satadhhabu fi hadhihi al-utla, utaenda wapi utla, yani kwenye yani mapumziko haya. Saadhhabu ila al-aryaf au ila rifi ziyaratan li jaddi, nitakwenda shamba kumtembelea babu wangu. Wa utlatan saida, mapumziko mema. Mafhumu.
Kwa hiyo ni ibara nyingi unaweza kumwambia mtu pia ambaye anakwenda safari yake, ukamwambia rihlatan saida, safari njema. Rihlatan saidatan, safari njema. Kwa hiyo ni ibara ambayo tunaitumia hivyo tayari hapo. Tayib, kullukum ana fi saadati.
أنا في السعادة.
Ana fi saadati.
أنا في السعادة.
Saada kwa maana furaha. Ukimwambia mtu ana fi saadati, mimi niko katika furaha, maana yake nina furaha kwa lugha fupi tayari hapo. Ana fi saadati bihifdhi alquran, na furaha kwa kuhifadhi Quran. Ana fi saadati bitahadduthi allugha alarabiyya. Mafhum? Saada, kuna watu wanaitwa sada, wale wanaitwa sada maana yake kwa Kiarabu itaandikwa saada tu, maana haiandiki sada. Ikiwa sadu, sadu itakuwa ina maana mbaya, si nzuri kwa jina la mtu. Sadu kuziba, tayari hapo kizuizi mara nyingine. Kwa hiyo saadat kwa Kiarabu jina la sada yake saada, furaha. Kwa ana fi saadati, niko katika furaha. Mafhum? Tayib, kullukum. Hal ukhti mkongwe fi saada? Naam. Tayib, inshallah. Kaifa ukhti Kijakazi, hal anti fi saada? Naam, inshallah. Bimadha au limadha au biakli alkinshaf? Kwa nini au kwa kula pilau? La, biqudumiki huna, kwa kuwepo kwako hapa, si ndio? Inshallah. Kullukum amutaakidatun anti?
متأكدة.
Hii tumeigeuza. Unaweza ukasema anti mutaakidatun au amutaakidatun anti. Tumesema kwenye Kiarabu unaweza kumuuliza mtu amuslimun anta, wewe ni Muislamu, au a anta muslim. Tayari hapo. Aaliyun anta, wewe ni Ali, au a anta aliyu. Kwa amutaakidatun anti, una uhakika? Ukimuuliza mtu una uhakika, hiyo a ya mwanzo ya kuulizia swali, au a anti. Sasa ikiwa wa kike mutaakidatun, akiwa mwanamme hii ta tunaiondosha, itasomeka amutaakidun anta, una uhakika? Mtu akakwambia jambo fulani. Ndio mfano habari kama hizo, samitul khabara au ya Sumaya, ala taarifina anna nataija alimtihanu qad nazalat, hivi hujui kwamba matokeo ya mtihani yameshatoka? Ambia anta mutaakidun, kama mwanamke anti mutaakidatun au amutaakidatun anti, una uhakika? Naam, ana mutaakidatun, ndiyo nina uhakika. La, kama nakataa akasa la, lastu mutaakidatan, si ndio? Lastu mutaakidatan, sina uhakika. Mutaakidatan. Akiwa amekubali atasema naam, ana mutaakidun. Akiwa amekubali atasema ndio, mimi nina uhakika. La, lastu mutaakidan. Tayib, kullukum a'malu fil funduq. Tayib, hadha jawabu lisuali ma, hili ni jawabu la swali fulani. Mathala, umeulizwa swali, mfano ukhti Mkasi, aina ta'malin, unafanya kazi wapi? Ukajibu pengine a'malu fil funduq. Ma maana funduq? Wa jam'uhu, na wingi wake neno hilo fanadiq. Wingi wake ni fanadiq. Funduq ni hoteli, si ndio? Hoteli kama hizo uko Nungwi, uko Kendwa, tayari hapo. Kwa hiyo zinaitwa funduq kwa Kiarabu, na zikuwa nyingi fanadiqu ndo jamu taksiri wingi wake tayari. Kwa hiyo huyu aliulizwa aina ta'malin, unafanya kazi wapi? Ana a'malu fil funduq, nafanya kazi wapi? Hotelini. Na mwingine anaweza kusema pengine ana a'malu pengine fil masrif, fil minai, bandarini, labda fil matar, labda fi sharika, katika kampuni na vitu kama hivyo. Mafhumu? Tayeb, kullukum fil bidaya. Fil bidaya, mwanzo. Kitaka kusema kama unataka kusema fil bidayati, mwanzo pengine tulikuwa tunafanya kadha kadha kadha, tayari hapo. Au pengine unazungumza habari fulani. Kwa fil bidaya, mwanzo, an nabda bitaaruf, tuanze na kujitambulisha mfano. Mafhum? Tayib. Ya tura.
يا ترى.
Neno hili ya tura Waarabu wanatumia kutumia mtu kama kushangaa jambo, kama ile tunaitumia kwa Kiswahili, jamani, ndo mambo kama hivi tayari, jamani, ya tura. Au maanake kama Nashangaa kweli kweli, yani ajabu hasa. Tayari hapo ndo ya tura. Ya tura annasu yaakuluna fi shahri Ramadhani, watu wanakula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tura, kama inakuwaje tena? Sawa hapo eh? Yani neno la kushangaa jamani, yani ajabu au ya tura. Mafhum? Tayib, kullukum madha staaraka. Haya, tuna filu inaitwa istaara. Istaara ameazima, kuazima kitu hiyo eh? Istaara ameazima. Mudhari yake yastairu, anafanya nini? Anaazima. Kwa hiyo ukisema naazima hapa utasema astairu, si ndio? Amri yake kwa Kiarabu ukimwambia mtu azima, istair, istair, azima. Sasa kama unataka kumwambia mtu istairni, ni azime. Kama ni azimie, istair. Ukishafika kwenye mfano istair li, hapa ndo ni azimie. Mfano labda istair lilkitaba, ni azimie kitabu. Lakini kwa ni azimie mimi, istairni. Sasa istaaraka, sasa asili ya filo istaara, istaaraka kakuazima wewe. Sasa naulizwa madha staaraka, kakuazima nini? Madha sondo nini? Madha staaraka. Unajua mtu fulani kaazima kitu kwa fulani. Sasa nakuuliza ikiwa mwanamke, madha staaraki, kakuazima nini? Ah, istaarani alqalama, kaniazima nini? Kalamu. Sasa ikiwa wewe ndo ule azima ndo unamjibu istaarani, kaniazima mimi. Istaarani unajaza alqalama. Kama istaarani alqidra, kaniazima chungu. Istaarani nini pengine labda almikwata, kaniazima pasi. Tayari hapo istaarani almikwat. Mikwat sio ndo ile pasi, mikwat na kitu chengine chenginecho. Tayib, kullukum la taqlaq. La taqlaq ni neno ambalo linatumika kumwambia mtu usijali, usikasirike, yani kama mfano umemfanyia jambo fulani au nini, la taqlaq, usiwe na wasiwasi, usikasirike, usijali, tayari hapo, usiogope. Zote jumla zake, kama usikasirike mara nyingine, la taqlaq, tayari hapo, inshallah. Ahadha huwa minau Dar es Salaam?
هذا هو ميناء
Naam, tayib. Kanat awwala marra fi usulika ila Dar es Salaam, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika pale Dar. Sasa ulipofika unamuuliza yule, pengine umefuatana na Mwarabu, ahadha huwa minau Dar es Salaam, hii ndo bandari ya Dar es Salaam. Dar mina bandari. Kwa hata umefika Malindi hapo, ahadha huwa minau Malindi, hii ndo bandari ya Malindi. Kwambia naam. Tayari hapo eh? Ha huwa ndo hii tayari hapo. Kwa ahadha huwa minau Dar es Salaam au ahadha huwa minau Malindi, hii ndo bandari ya Malindi. Naam. Kwa pengine labda mtu mgeni pia umefika unaulizia pale kwa neno minau bandari. Haya, kullukum sa'idini ila sharia.
ساعدني إلى الشام.
Tayib, hunaka shakhsun yuridu almusaadata minka, kuna mtu anataka msaada kwako. Kwa hiyo pengine labda yeye ni mgeni au pengine shashina, saidini, hebu nisaidie, ila sharia, mpaka barabarani. Pengine ana mzigo na yuko mbali. Saidini, kama ni kitu anataka aseme saidini hadha, nisaidie hiki kitu, pengine ila sharia, mpaka barabarani, au ila tariq alami, mpaka kwenye barabara kuu. Mafhumu? Kwa hiyo darsa yetu ya leo tulikuwa tuna takriban ibara 10. Ya kwanza tumesema utlatan saida, kwamba mapumziko mema. Utla tunasema kipindi ambacho mashule yamefungwa au kipindi maalum ambacho watu wamepumzika katika masomo, kinaitwa utlatan saida. Kadhalika ana fi saadati, mimi niko katika furaha tayari. Kadhalika tukaona amutaakidun ay mutaakidatun anti, una uhakika? Au unaweza kuuliza a anti mutaakidatun, na akiwa mwanamume mutaakidun anta, itabadilika. Una uhakika? Ikiwa ndiyo, tumesema sasa ajal au naam, ana mutaakidun, la lastu mutaakidan, sina uhakika. Kadhalika tukaona a'malu fil funduqi, nafanya kazi kwenye nini? Hoteli.
Tayari hapa ni swali ambalo liliulizwa, unafanya kazi wapi? Tukapata neno funduk. Kwa sasa hizi ibara tunapoandika ndani yake kuna maneno mara nyingi tumeyakusudia kuweza mtu kujifunza, ala kama hoteli inaitwa hivi. Tayari hapo. Lakini kadhalika, lakini pia hapo unajifunza kama nikitaka nafanya kazi natumia a'malu, tena nitajaza mwenyewe. Lakini vile vile fil bidayati, mwanzo, tayari. Lakini kadhalika tumeona neno ya tura, jamani, ya neno kama la kushangaa hivi. Inakuwaje yani ya tura? Tayari. Madha staaraka, au kama mwanamke madha staaraki, kakuazima nini? Istaarani, hii hapa pengine mikwatan, kaniazima pasi. Istaarani kitaban, istaarani alqalama, istaarani kadha wa kadha. Tayari hapo. Lakini vile vile la taklak, usikasirike, yani usiwe na wasi, usiwe na hofu, zote ni jumla maana yake. Kadhalika ahadha huwa mina Dar es Salaam, kama usihuzunike. Ahadha huwa mina Dar es Salaam, hii ndo bandari ya Dar es Salaam. Unambia naam, hadha huwa mina Dar es Salaam. La, laisa huwa hadha mina Malindi, hapana, hii ni bandari ya Malindi, laisa bidar es Salaam, si ndio? Kadhalika saidini, nisaidie, kama kitu hadha, hicho kitu kama kina sifa ya kiume hadhihi, nisaidie hiki kitu, ila shari', mpaka wapi? Barabarani. Ila huna hadha huwa muntaha darsina alyawm. Insha Allah sanastamiru ghadan biidhnillah. Akhiran nashkurukum jazila shukri lihusni istimaikum wa mutaba'atikum aljamil wa ta'awunikum ma'ana ay ma'i mundhu awwal darsi ila akhirih. Akhiran atamanna lakum hayatan saida wa dirasatan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa insha Allah sanastamiru ghadan insha Allah. Sastamiru ghadan insha Allah. Wa ila liqa'i fi darsi al-muqbili insha Allah.